Mechi kubwa barani Afrika kwa sasa ni bingwa ligi kuu Tanzania bara, anaongoza ligi kuu Tanzania bara, Young Africa na Mamelodi. Ndio mechi kubwa.
Sio Simba na
National nafasi ya 10 mdogo wangu, anaongoza ligi ni Al Masry.
kwa ni mbovu kwa sasa.
Pipa na mfuniko, ndio maana CAF hajadili hayo mambo.
Piga.
Hiyo ndio ukweli. Yanga na National watacheza finali klabu bingwa barani Afrika.
Alikuwa anakunyanyasa, yani mpira unautafuta mwalimu, uongee ukweli.
Ingekuwa mtoano.
Nani?
Kweli tunakuamini unaongea ukweli, lakini saa nyingine mbona una upande wako unaficha.
No, uongo wangu ni ipi? Yaani masikia kama Yanga ingekuwa nataka kufuzu, alafu National ndio wako pale mbele, Cairo International Cairo. Ule uwanja ungebadilisha kwa msikiti, wangesali mwanzo mwisho. Wangepigwa mpira ambao hawajakupigwa maishani mwao.
Nataka tupe utofauti wa Al Ahly na Mamelodi kwa sababu Al Ahly wamepangiwa na Simba. Wale wale kuna kipindi fulani nyinyi wakati wanacheza na Simba mlisema ni wabovu.
Sikiliza.
Sasa hizi nyinyi mmepangiwa na Mamelodi. Utofauti wa hawa vigogo wawili wa kaskazini na wa kusini ni upi kwenye ubora?
Kwanza umezungumza kitu kizuri. Umezungumza National, umesikia? Kaka, matokeo ya jumla huyu hajui chochote afu anapenda kuzungumza.
Basi endelea.
Umeelewa siwe? Simba umesikia Simba? Nirudia tena. Tafuta mtu yeyote wa Simba akae pembeni, yeyote katika nchi hii. Kuna watu wanaficha rekodi. Simba mwaka 80 wanacheza na National. Simba anapigwa chuma 9-0. Simba anakuwa bingwa, anachukua vikombe vitano mfululizo mjui. Mwaka 76 bingwa Simba, 77 Simba, 78 Simba, 79 Simba, 80 Simba. Simba ndio kabingwa mwaka 80. Mbona wanaficha historia? Wanapigwa 90-0 na National.
Wamepigwa ngapi?
9-0 mwaka 80.
Sawa. Sawa.
So unanielewa? Kuwa Simba ukienda head to head hajawahi kumtoa National. Juzi hapa tu Simba ametoa chuma 5, au msasahau 2018 19 msasahau. Kuwa Simba mkienda head to head na National, Simba ni underdog. Lakini hii haiwezi kuwa mechi kubwa. National wako nafasi ya 10 ligi ya Misri, wana point 17. Simba wako nafasi ya 3. Unasemaje ni mechi kubwa hiyo? Mechi kubwa barani Afrika kwa sasa ni bingwa ligi kuu Tanzania bara, anaongoza ligi kuu Tanzania bara, Young Africa na Mamelodi. Ndio mechi kubwa.
Sio Simba na
National nafasi ya 10 mdogo wangu, anaongoza ligi ni Al Masry.
kwa ni mbovu kwa sasa.
Pipa na mfuniko, ndio maana CAF hajadili hayo mambo. Nani?
Mbona pale kuongelea?
Sasa wewe unataka kunielewa. Mimi naenda kukutana na National. Nishaenda robo finali pointi 6, CAF ameshachukua timu 6.
Naye alikuwa kashaenda.
Nani?
Alikuwa na nyingi hapa.
Nani? Ndio nakwambia hivi, kwa maana yako tumeenda kucheza mechi yote tushafuzu.
Alikuwa na 9. Sana wote mshaenda.
Ingekuwa Yanga anatafuta nafasi.
Ingekuwa mtoano pale.
Mbona Nice alikuwa kapita.
Yanga anatafuta nafasi. Na mdunda nje ndani.
Kapita tena hadi alikuwa na 9. Na wewe ulikuwa
Ingekuwa mtoano pale kashatoka.
Wao wameshindwa kuelewa kitu kimoja. Yanga anaenda kukutana na National, wote wamefuzu.
lakini amekupiga.
Sikia basi.
Ndio maana kamwachia.
Yanga anaenda na National, wote wamefuzu. Ingekuwa Yanga wanakutana na Sevilla kama ilivyokutana hapa Benjamin Mkapa. Yanga anataka matokeo ili afuzu.
Kwa nini usiwache moto?
National haiwezi kuona chochote mbele ya Yanga Afrika.
Amepita na akakupiga.
Hiyo ndio ukweli. Yanga na National watacheza finali klabu bingwa barani Afrika.
Alikuwa anakunyanyasa, yani mpira unautafuta mwalimu, uongee ukweli.
Ingekuwa mtoano.
Nani?
Kweli tunakuamini unaongea ukweli, lakini saa nyingine mbona una upande wako unaficha.
No, uongo wangu ni ipi? Yaani masikia kama Yanga ingekuwa nataka kufuzu, alafu National ndio wako pale mbele, Cairo International Cairo. Ule uwanja ungebadilisha kwa msikiti, wangesali mwanzo mwisho. Wangepigwa mpira ambao hawajakupigwa maishani mwao. Tulikuwa tushafuzu.
Mwalimu hapo mwalimu, umeona wewe timu yako, yani wewe unang'ania tu kwamba iwe bora hicho.
Tulikuwa tunaenda kuchomekea tu kurelax tu. Sasa kwani ubora kwani mimi nimesema?
Kuhusu matokeo
Eti mzee bora mimi
Kuhusu matokeo hutaki.
yaliyokishapita wanasema,
nimesema? Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda, akiwa Wasafi amesema.
Sasa akasema nakubali, mimi mwenyewe nakubali kwamba Yanga iko bora, sawa?
Amesema Yanga nini? Sasa unabishana nini sasa?
Sio kama sikatai.
Ahli usipime.
Kwenye Ahli umepigwa.
Umeshinda kunielewa kitu kimoja? Umeshinda kunielewa?
Simba Ahli kasulu nayo kote.
Umeshinda. Simba amesuluhu, umesikia? Simba amesikia. Simba amesuluhu na umesikia Simba.
Kasulu naye huku, akaenda kasulu naye kule.
Kwa penalti ndo tumetoka.
Kwa penalti tena angalia.
Kwa mtoano.
Kwa penalti umetoa penalti. Kwa penalti.
Ndio.
Kwa penalti umetoa Simba. Blaza, huyu umesikia huyu hajui kuhusu mpira.
Kule tu, kule kwa nani, kwa kanuni.
Mimi naongea na wewe, mimi naongea na wewe.
Simba umesikia?
Mimi naongea.
Kasulu naye mbili huku. Kule moja moja, ndio maana Simba akatoka. Sio penalti.
Ndio kwa penalti sasa.
Sawa. Sio penalti. Angalia watu.
Sikiliza sasa, umesikia? Sisi hatuzungumzi ile bonanza.
Sawa. Lakini mwalimu ukiongea Yanga ambapo anakosea lazima uongee hapo kwamba hivi hivi.
Sikiliza basi. Sikiliza basi, sikia basi, sikia basi. Sikia basi, mbona nimekusikiliza? Mbona mimi nimekusikiliza?
Lakini ulikuwa unakwepa.
Mbona mimi nakusikiliza? Mbona nimekusikiliza?
Unakwepa huku.
Mbona nimekusikiliza?
Hebu msikilize.
Nimekusikiliza kitu kimoja. Mimi sizungumzii bonanza.
Sawa.
Bonanza hata mzee mwenye kitambi hata wewe hauwezi kumtolea macho. Kwa sababu sikia, unajua kwa sababu gani? Ukiwa bingwa African Football League aongezewe renki, hawezi kwenda kushiriki kombe lolote lingine lolote.
Ndio. Ndio.
Ukiwa bingwa klabu bingwa unaenda kucheza fainali za mabingwa duniani za vilabu vyote. Si unaelewa? Ukiwa bingwa klabu bingwa Unaongezeka renki za kafu. Unaelewa sijui?
Naelewa hiyo.
Mimi nikizungumza African Boy ni bonanza. Unachukua mfano timu kama Enyimba. Enyimba yako nafasi ya 63 kwa ubora barani Afrika. Raja Casablanca alikuwepo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Hawa Belouizdad walikuwepo nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Hawa kuna katika African Football League hawakushiriki. Walichukuliwa Simba nafasi ya 9. Si unanielewa? Wakachukuliwa timu kama Horoya ambayo kwa nafasi ya Horoya. Au ushasahau?
Nakumbuka.
Sasa hiyo yote nikasema kwa sababu kama ingekuwa nafuata principle Super 8 timu bora 8, zile 8 bora zingechukuliwa, maana yake hao watu wasingekuwepo, ingekuwa competition bora. Tunaita bonanza kwa sababu kuna timu ambazo hazikustahili zishiriki. Ndio maana rais wa CAF alizungumza pale Benjamin Mkapa akasema African Football League ambayo itaanzishwa itafuata ranking. Kwa sababu anasema hivyo kwa sababu kuna timu ambazo zishiriki ni dhaifu. Enyimba sasa hivi Nigeria ishapotea. Timu kubwa ambayo iko robo finali ni Rivers United. Si unaelewa?
Nakuelewa. Mimi nakuelewa.
Si unaelewa sijui? Hiyo ndio jambo la msingi la kuzingatia. Sasa ukisema mkutano na National sema National. Wewe unasema unatoa sare katika African Football League.
Kwenye ubora. Kwenye ubora.
Sio? Sio? Katika African Football League umetoa sare. Si ndio?
Ahly alikuwa anaomba akutane na Yanga kwa sababu anamudu.
Sikia basi, sikia basi. Sikia nani?
Ahly angetoka naye Suluhu angefika pale angekupiga.
Hayo kutana vipi na Yanga?
Ila Simba ana wasiwasi.
Kivipi? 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 Sisi timu ya kwanza,
Yaani Ahly mwenyewe ameomba tu kwa sababu makundi hayako sawa.
timu ya kwanza.
Lakini angepangwa na Yanga mapema.
Sikiza mzee, sikiza mdogo wangu.
Mapema. Ila sasa hivi ana wasiwasi sababu mnyama haeleweki.
Sikiza mdogo wangu. Sikiza mdogo wangu. Sikiza basi.
Anapoteza huku lakini akiingia kwenye klabu bingwa mambo mengine.
Sikiza, sikiza, sikiza basi.
Hapo anasemaje kama ana wasiwasi?
Nikusaidie. Naomba nikusaidie. Simba msimu huu, inawezekana ufuatilie.
Najua kweli yuko vibaya lakini ubaya wake
Ah, sio vibaya. Sikiza basi, sio vibaya. Mimi naenda kwenye mashindano ya kafu. Hiyo uniambie Simba kama uko vizuri au uko vibaya? Katika mashindano ya kafu msimu huu, Simba amecheza mechi 10. Sio unaelewa?
ndio.
Kashinda mechi 2.
Kashinda mechi mbili.
Hiyo timu nzuri mbaya. Yaani kwa mfano darasani katika maswali 10 kapata maswali 2 ya 10. Haujajibu swali. Darasani maswali 10 mtoto kapata maswali 2 chini ya 10. Ndio mwanako amepewa mtihani, amefaulu amefeli.
Amefeli.
Si unanielewa? Hiyo ndio hoja yangu ya msingi. Kuwa Simba kuwa ameenda katika mashindano ya kimataifa mwaka huu kwa mujibu wa hivyo vitu Simba amefeli.
Mechi 10 kapata point. Robo mmeingia ila robo wote
Sikiza basi, sikia basi. Sikia basi, sikia basi. Umezungumza swali zuri. Robo tumeingia?
huyo mbovu mnaomsema.
Masi robo tumeingia wote. Sikiliza. Mwaka jana kabingwa Simba. Inawezekana hujui. Kabingwa mwaka jana Simba alishinda mechi 3. Alimpiga Vipers nyumbani na ugenini point 6. Alafu akaja kumpiga Horoya hapo Benjamin Mkapa kashinda mechi hizi. Mwaka huu Simba kashinda mechi 2. Kampiga ndugu zako Jwaneng Galaxy. Si ndio unaelewa? Na kampiga Wydad. Timu hizi jana, timu ambayo mwaka jana imeshinda mechi 3 na mwaka huu imeshinda mechi 2. Ipi bora?
Iliyoshinda mbili na iliyoshinda tatu. Iliyoshinda tatu ndio bora.
Sasa mimi nikisema Simba mwaka huu ni mbovu, huwa maana najua. Mimi nafanya research.
Mimi kwenye ubovu sikubali. Sio mbovu.
Sasa sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi.
Asingeingia robo. Yaani asingeingia robo kweli ubovu ungekuwepo.
Sikia basi, sikia basi. Sikia basi, sikia basi.
Bwana unakoseaje?
Muulize na Yanga na yenyewe imeshinda mechi ngapi kama Simba?
Nyie mmeshinda mechi ngapi?
Sogea mbele hapo. Sogea tu msogope.
Manake na nyie mmepigwa.
Kitu kimoja. Mimi nilikuwa nakutengenezea kitu ambacho uweza kunielewa. Uweza kunielewa. Mwaka jana Simba wako kundi na Raja Casablanca. Umeelewa? Mwaka jana hapo na Raja la Casablanca. Wako na ndugu zako Horoya. Wako Vipers na Simba. Vipers bingwa Uganda. Kamtoa TP Mazembe mwaka jana. Wako Raja kwa nafasi ya pili. Wako Horoya kwa ni bingwa Guinea. Si mwelewa siwe? Katika hizi manake huko na mabingwa mwaka jana. Mwaka huu uko na FC Rabat. No, FC Rabat uko na Wydad Casablanca. Wydad nafasi ya pili. Unanielewa siwe? Simba hapo nafasi ya pili. Haseki mwaka jana hajashiriki mashindano ya kabingwa, wameshiriki kombe la shirikisho. Wapo kule kabingwa. Si mwelewa siwe? Unaelewa sio jangu? Kwa timu ambazo za mwaka jana ambazo kwa mabingwa nchini kwao, si ndio? Simba akajitahidi. Mwaka huu timu ambazo vilaza, Simba ana struggle. Si unanielewa? Simba anaingia hatua ya makundi. Ni mechi ya mwisho ya hatua ya makundi. Yaani CAF wametaja timu 6 bora zimeingia robo finali. Yanga Africa wamo. Yanga aenda Misri na pointi 8 ashafuzu robo finali.
Mimi nakumbuka kilichosababisha wale watu wachukulie mwalimu ni kwa sababu ya mashabiki.
Simba
Walitumia kigezo cha timu ambazo zina mashabiki wengi ndio Simba akaingizwa pale, lakini sio kwamba alikuwa na ubora kuliko Wydad au kuliko zile timu nani timu zingine.
Kwa sababu wale mashabiki
Umesikia?
Unakumbuka hiyo mashabiki.
wanapenda kwa
Sikia basi, sikia. Hiyo kwa zungumza African Football League, sio? Mimi kuja katika mtindo wa Champions League ili ujue bora. Simba msimu uliopita walimpiga home and away. Walipiga wale Big Bullets. Si ndio hivyo? Au sawa? No, tutazungumza mchakato wa kuingia tu makundi. Alimpiga Big Bullets. Si ndio hivyo? Au nimekosea? Nje ndani. Alikuwa ni Mgunda, si ndio? Mgunda baada ya pale ndo anapewa Robertinho. Hatua makundi. Mwaka huu Simba anaenda hatua ya makundi kabingwa, hajashinda mechi hata hii. Unajua
Bado umesahau ile Petro ile ya Angola ile ilipigwa na
ya Petro Atletico Angola alifungwa nje ndani na Simba, si ndio? Mwaka huu Simba ameenda hatua ya makundi ka Diagosto Angola. Mwaka huu Simba anaenda hatua ya makundi, hajashinda mechi hata hii. Unajua umepatia rekodi ya CAF.
Mwaka huu hajashinda.
Hajashinda Simba.
Hajashinda kuingia hatua ya makundi kabingwa barani Afrika.
Kashinda.
Katoa sare 2-2. Au sasa wewe?
Sikilize hoja.
2-2. Mwaka huu kuingia hatua makundi 2-2, akaja pale 1-1.
Haya, twende.
Au sasa?
Ameshinda bwana mwalimu.
Subiri
Narudia tena.
Kuingia
basi, subiri
2-2 Zambia anatoka sare 2-2. Anakuja Chamazi 1-1. Boko la sasha dakika za mwishoni.
Kwanza kucheza Chamazi, mechi yake ya kwanza Simba alicheza na ASEC ikatoka 1-1.
Au sasa? Unanielewa sijui? Hiyo kuingia hatua makuu?
Tuongopea bwana.
Kuingia hatua nini?
kaingia kwa kanuni.
Kaingia kwa kanu. Imechukua miaka 53 kwenye historia za kafu. Timu kuingia hatua makundi bila kushinda ndio Simba ameweka rekodi. Utasemaje ni bora? Yaani mimi unishawishi uniambie Simba hii ni bora kuliko Simba mwaka jana. Kwa vigezo gani?
Kashindwa.
Diago Angola kupo ni bora kuliko hao ambao hao wa Zambia.
Bora kwa sababu yani Simba ni bora kwa sababu ipo klabu bingwa.
Sijui umeelewa sijui?
Ipo robo finali.
Si umeelewa? Hizi ni hoja za msingi ambazo natakiwa waambie watu wa Simba. Mimi sisemi kwa ubaya, nasema kwa kusaidia mpira wa nchi hii. Na kama unakosea nasema mwalimu mdogo wangu unakosea. Lakini huu ni ukweli. Si unaelewa?
Sawa, hajaelewa vizuri. Haya mwalimu.
Yule zero brain bwana.
Sasa mwalimu tunaongea ili wewe ujue umepita hapa.
Unaenda naye taratibu huyu.
Mamelodi akupige ngapi au umpige ngapi ili ujue umepita. Kwa sababu wale wote wanakuja hapa. Mamelodi akupiga mbili hapa humo. Bila ile kupiga mbili tu humo.
Kwa mujibu wa matokeo ya Yanga ya mwaka jana na mwaka huu, katika hatua za makundi mpaka hatua za nusu fainali, hakuna timu ya kuja Benjamin Mkapa ikapata matokeo ya Yanga Africa. Zaidi ya National.
Ukitoka sare
Sikiliza basi. Zaidi ya National kupata sare.
ulipata sare hapa na National.
Ndio kwambia hivi, narudia tu.
Na National mwenyewe anamuogopa Mamelodi.
Narudia tena. Ukichukua rekodi za mwaka jana za Yanga Africa, mashindano ya CAF na timu zingine, Yanga Benjamin Mkapa ndo ametendea haki mashindano ya CAF. Kwa watu wanamfunga nyumba, mtu ambaye anachomoka Benjamin Mkapa sana sana ni sare. Mamelodi, mimi ukiniambia bora sio kweli. Mamelodi mwaka jana mashindano ya CAF kakusanya pointi 18. Yanga amekusanya pointi 20. Nani bora?
Bora Yanga. Bora Mamelodi.
No, tunazungumza kwa pointi.
Bora Mamelodi.
Simba masikia, Simba mwaka jana amekusanya pointi 15 hatua za klabu bingwa barani Afrika. Yanga akakusanya pointi 20. Kwa kia kawaida ni nani ni bora? Akusanya pointi nyingi, si ndivyo? Mamelodi akusanya pointi 18, Yanga pointi 20. Nani bora?
Mamelodi.
Kwa sababu gani bora?
Wewe na Mamelodi nani yuko mbele? Wewe na Mamelodi.
Ameniona nilichozungumza.
Jibu swali kwanza.
Hoja yangu.
Tunaenda kwenye pointi yake ya msingi.
Yaani umesikia kitu kimoja.
Umeshane. Kasema kati ya
Narudia tena. Boss, umeona Zamalek? Zamalek wako nafasi ya sasa hivi. Nafasi ya 7. Lakini ubora wake, sikia Zamalek.
Nani? Zamalek sio nafasi ya saba.
Nafasi ngapi?
Nafasi ya saba Simba. Umeshanielewa? Wewe unaongelea vitu ambavyo ongelea vitu kwenye pointi.
Mshabiki wa Simba. Asema, umesikia? Wewe nitajie pointi za Simba.
Umeshanielewa? Twende kwenye mimi wewe umezungumza hivi.
Simba sasa umesikia? Huyu anamsikia, umesikia kitu kimoja. Sikia basi, usitumie, umesikia?
Twende, mimi nataka kukujibu kwenye pointi zako za msingi.
Sikia basi, sikiza basi.
Mimi nataka kujibu pointi ya msingi.
Umesikia? Ya msingi sikia basi.
Umesema kati ya Yanga na Mamelodi nani kakusanya pointi nyingi?
Ehe, huyu anakimbia, anakimbia.
Subiri hapo hapo.
Mbona usitumie nguvu?
Mimi nakujibu majibu yako vizuri.
Umesikia, usitumie nguvu.
Mimi situmii nguvu.
Umesikia, unajua usitumie nguvu.
Wewe usipende kukuza watu ambao hawajui.
Alafu watu umesikia?
Nisikilize.
Simba kwa nafasi ya 7.
Umesema Mamelodi, ngoja tuanze pointi ya msingi.
Sikiliza Mike, hao wanakoje? Simba kwa nafasi ya 7.
Sawa. Acha kwanza masuala hayo. Twende kwenye pointi ya msingi kwanza.
Sikiliza, umesikia?
Ongea pointi yako.
Twende pointi ya msingi.
Mwalimu, mpe nafasi mwalimu.
Umesema Mamelodi na Yanga nani kakusanya pointi nyingi? Umeshaelewa? Umesema kwenye Yanga ni atakusanya pointi nyingi.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kati ya Mamelodi na Yanga nani bora?
Bora nani Yanga.
Mwache nani bora hapo?
Bora Yanga, bora Yanga Afrika.
Bora Yanga kwa pointi gani?
Umesikia? Sikia basi. Sikia basi, sikia basi.
Nani yuko juu hapo?
Sikia basi.
Kakusanya 20 Yanga.
Sikia basi.
Kwa msimu gani?
Umesikia mimi umesikia? Mimi naongea na wewe kwa sababu wewe kidogo unaweza kaelewana. Sio kuna mudu. Huyu amepewa swali zuri. Simba iko nafasi ya ngapi?
Swali rahisi.
Anakuambia Simba iko nafasi ya 7. Si ndio? Na huku watu wanamwangalia watu wa Simba, wanaona kama mwakishao anawadanganya. Si unanielewa sio? Mimi nazungumza current performance. Yaani uwezo wa sasa kati ya Mamelodi pamoja na Young Africa, Mamelodi Young Africa pamoja na Simba. Mimi sio mimi, watu wa Simba wenyewe wanakiri kwa kinywa chao. Nimetolea mfano kama Mwina Kaduguda amezungumza na juzi na Wasafi. Akasema Yanga iko vizuri. Hapa tunazungumza Yanga mwaka jana kwa sababu ameshiriki fainali ya Kafu. Na Mamelodi ni mwaka jana ameshiriki mashindano ya Kafu. Mwaka huu Mamelodi ameenda mashindano ya Kafu na Yanga ameenda mashindano ya Kafu. Hiyo hoja ambayo haitaki kutumia nguvu zaidi.
Twende twende.
Ukichukua mambo ya historia ya nyuma miaka 10 nyuma, tunaweka TP Mazembe ni timu bora kwa sababu ana vikombe 7 barani Afrika.
Twende nakusikiliza.
Wewe hata fainali hauna. Sio, unanielewa? Lakini kwa ubora kwa sasa Mamelodi au Mazembe au ukasema ni bora kuliko Yanga Afrika kwa sababu unachukua vitu vya nini? Vya nyuma. Si nachukua vitu ambavyo vya miaka hii miwili ambao wote wamefanya. Si unanielewa hoja yangu? Nikasema Mamelodi wameenda mwaka jana kabingwa barani Afrika. Si ndio? Ni mashindano ya CAF. Yanga akaenda shirikisho, ni mashindano ya CAF. Mamelodi akatengeneza point 18 katika renki za CAF mwaka jana. Yanga Afrika akatengeneza point 20 mashindano ya CAF msimu uliopita. Nikakuuliza, hajatengeneza point 20 na anatengeneza point 18, nani bora? 20 ni bora? Hiyo ndio kwa ni hoja yangu ya msingi. Nikaja tena nikasema mwaka huu Yanga akatoa shirikisho akaja kuna kabi. Katika kabingwa Yanga ameenda robo finali akiwa na mechi moja mkononi, si ndio? Na Mamelodi ameenda robo finali kwa mechi moja mkono. Kwa wote wameenda robo finali. Lakini huyu ameongoza kundi, huyu hajaongoza kundi. Lakini nikasema kundi la Mamelodi yakopo na kina nani? Hii tujue ubora wake na kutofautisha na Yanga Afrika. Ukasema kundi la Mamelodi wako TP Mazembe, ambao ligi ya Kongo haikuisha, Mazembe alipewa nini? Ubingwa. Tukasema Mazembe katika kundi hilo kuna timu inaitwa Pyramid ya Misri ambao wamepewa nafasi ya pili ligi ya Misri. Si mwana yote hizo mbili hizo. Nikasema na Mauritania timu zapi? Kwa Mamelodi kule kundi lake walikuwa na timu ambazo sio mabingwa wako hawa. Tuangalie wewe Yanga, je, amefuzu? Amekuwa na timu za kina gani? Unamkuta Yanga yuko bingwa wa Medeama Ghana. Yuko bingwa National, kombe 11, bingwa Misri. Unamkuta Zebizadi bingwa Algeria, miaka 4 mfululizo. Kwa Yanga bingwa, wao wote mabingwa. Kwa hao manake Yanga ameenda finali, kundi lake timu zote zilikuwa mabingwa nchini kwake. Sikasema basi hiyo tuachane na hiyo. Je, Yanga ni bora kivipi kuliko Mamelodi? Je, tuangalie performance ya Mamelodi nyumbani kwake, tuangalie na Yanga Africa nyumbani kwake. Hii itajua nani bora? Kama kishindana hapo, tuangalie hao wote wamecheza kabingwa barani Afrika. Tutaangalia ni nani mwenye magoli mengi, amefunga magoli mengi, wachezaji wake tutajua atakuwa ni bora. Je, katika vikosi vya wiki kati ya wachezaji wa Yanga na Mamelodi ni nani wapia mara nyingi? Hapo ndio utapata ubora kati wa Yanga na nani? Na Mamelodi. Hiyo ndio hoja yangu mimi. Mimi siishi hoja na mtu ambaye anasema bora bila kuweka na vigezo na fakti. Ukienda kabingwa anaongoza kwa magoli, anatoka Yanga Pacome Zouzoua. Anatengeneza nafasi nyingi, ametoka Yanga, big created chance ni Stefan Aziki nafasi 4. Sio, unanielewa? Beki wao Mudaru amecheza mashindano ya kabingwa, amecheza mechi 7, ana kadi 3 za njano. Hajapia hata kikosi cha wiki hata mara mchue yao kwasi. Kabingwa barani Afrika. Kafanya vitu gani na wewe ukafanya vitu gani? Hiyo tunaita compare and contrast, kulinganisha na kutofauti. Mimi sitaki kubishani kupayuka. Haisaidii chochote kwa sababu kuna watu ambao wanataka kusikiza wapate maarifa. Sio, umeelewa mzee wangu? Shukrani, mimi naenda kazini. Shukrani.